Mtu mrefu kuliko wote Tanzania hapa. Natizama RONNY TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Leo tuko eneo la Kimanga, waandishi wa habari tumemtembelea ndugu yetu Tol. Mimi namtazama juu namna hii. Tuko WEM Online TV, Ronny Online TV na Bella Online TV.
Naifua.
Kwa moyo mkunjufu tunakualika uwe nasi. Sasa sijajua kama tutaweza kumaliza tukiwa tumesimama ama tutakaa. Ron.
Yaani kiukweli mimi hapa kila nikiangalia naona kama niko chini ya mnazi. Serious Julius.
Kunyosha kitu. Yes, yeah.
Kwa hiyo lakini nitaweza kweli mpaka mwisho.
Unafanya mazoezi ya shingo kidogo. Kujinyosha nyosha. Je, mazoezi mnafanya?
Mazoezi tunafanya, lakini mazoezi ya kuangalia juu kama unamuomba Mungu ndio tatizo linapoanzia hapo.
Mazoezi.
Hamna tatizo, hiyo ndo uzuri. Yaani hiyo ndo uzuri, nzuri.
Hebu tupe kwanza historia yako kwa ufupi, lakini tukianzia majina yako mawili.
Mimi jina la sanaa nafahamika kama The Giant Julius. Majina ya kuzaliwa naitwa Julius Charles Marwa. Ni mzaliwa wa Mwanza, wilaya ya Chato. Yes.
Karibu sana. Leo vyombo vya habari vimekutembelea hapa nyumbani kwako. Unajisikiaje kwanza kupata wageni?
Kwanza mimi najisikia fresh, najisikia fahari kuja kunitembelea. Nashukuru sana kwa sababu sisi tunatambua kama wadau tunatambua umuhimu wa waandishi wa habari kwenye jamii, hasa sisi wasanii wanatubusti pia kwa namna moja au nyingine. Yes.
Na life style yako ikoje kwanza, tukianzia hapo?
Mi lifestyle yangu ni ya kawaida tu kama mlivyokuja, mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida, maisha ya kutojikweza, kwa maana ya kwamba naishi maisha yale ya kiuhalisia, fake life. So ndio maisha yangu, naishi na watu vizuri, nampenda kila mtu na watu pia wananipenda. Yeah.
Na cha kwanza tulipofika hapa tumemwona mtoto mdogo kabisa yule yapata miaka 3 ama 4. Naona ni mgeni wako wa kila siku anakupenda.
Ndiyo. Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu na ananipenda sana kwa sababu ni majirani zangu. Hapa mimi ninapokaa nimehamia na almost kama miezi 7-8. Kwa hapa sio mwenyeji sana, ni mgeni. Kwa hiyo huyu mtoto ni rafiki yangu, kila anaponiona anakuja kunitembelea. Yeah.
Kwa hali ya kawaida nilitegemea mtoto akikuona alie labda aogope, lakini yeye naona anafurahi kabisa, anatania anko anko. Ni changamoto ambayo unakutana nayo labda kwa watoto kukuogopa au kukukimbia.
Sasa kwa huyu mtoto imemchukua muda. Mimi mara ya kwanza kuhamia hapa alikuwa ananiogopa sana, yaani alikuwa akiniona anakimbia, anakimbia analia, lakini the way inavyozidi kukaa kunini akawa ananizoea taratibu mpaka sasa hivi amekuwa ni rafiki yangu mkubwa. Kwa hiyo nisipokuwepo rafiki akawa ananiulizia, na sio huyu tu, watoto wengi hapa. Kuna muda ikifika watoto wakitoka shule wanakuja kujaa nyumbani hapa. Kwa watoto wengi wananipenda, mimi pia na napenda watoto. Yes.
Na kwa upande wako ulikuwa linakuchukuaje swala la watoto kukuogopa kihisia, labda ukiwa kama ni mwanadamu wa kawaida, ila tu tofauti ni kwamba una maumbile tofauti na wanadamu wengine?
Kihisia mimi nachukulia mimi kwanza nafurahi, tunakuwa nafurahi na enjoy kwa sababu ni watoto, kwa sababu mtoto akishakuwa mdogo hajui lolote, hajui lolote. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa nini ananiogopa. Of course ananiogopa the way nilivyo. Sio watoto tu, mimi mpaka watu wazima wananiogopa. Sasa siwezi kumshangaa mtoto mdogo akiniona anakimbia au analia, ni swala la kawaida. Kama mtu mzima akiona anakimbia au anazimia, why mtoto mdogo? Kwa hiyo lakini the way ninavyozidi kuishi na watu kwenye jamii wananizoea, lakini kama mtu hujanizoea sio rahisi kunizoea. Yes.
Sasa The Giant Julius, naona kama vile hali yangu inaanza kuwa tete kwenye kunyoosha miguu, sijui nitafute hata kistuli nipande.
Naona kuna stuli hapa.
Kwa kweli maana da.
Kwani kusaidie maisha.
Ili tuende tuweze kwenda sawa.
Kwa hiyo mimi ndio nimekosa sasa.
Wewe sasa stuli nyingine si tutapata wapi? Maana hii hali ni tete, siwezi kufika, mikono inauma humu.
Mkono usio kakatika.
Haya, sasa Bwana Giant Julius, tulikuwa tunataka kufahamu mara ya kwanza wa Tanzania kufahamu kwamba tuna mtu kama wewe katika nchi yetu ya Tanzania, especially katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ilikuwaje na ilikuwa wakati gani?
Yeah. Ndio. Mimi kwanza kuingia Dar es Salaam, nimekuja Dar es Salaam kimasomo. Nimekuja nitoka mdogo sana. Nimekuja Dar es Salaam na miaka 16. Miaka 16 nilikuwa ndo mtu mrefu kuliko wote Mwanza. Yeah, nilikuwa chuoni Mwanza. Kuna waandishi wa habari walikuja Mwanza kunitembelea. Mwandishi wa kwanza kabisa mimi kunioja anaitwa Zuberi. Nafikiri na sasa hivi kazi kwenye kituo cha Azam TV. So yeye ndo alikuja akanitembelea nikiwa na umri mdogo, akanioji. Nilikuwa najishughulisha na michezo ya hapa na pale, basketball. Baada ya kunioji, taarifa zangu zikasambaa, nikapata mdhamini nikapata scholarship ya kuja kusoma Dar es Salaam kupitia kipaji changu cha basketball. Ndio kwa mara ya kwanza naingia Dar es Salaam, yeah, mwaka 2010. Yes.
Na kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi na wote ni warefu kama wewe?
Sisi kwa familia yetu tuko watoto saba, lakini peke yangu mimi ndo nimebahatika kuwa hiyo. Ndugu zangu na kaka zangu na dada zangu na wadogo zangu wote ni wa kawaida, wa kawaida. Kwa hiyo dada yangu kama wewe, mama yangu kwanza yuko kama wewe.
Eh?
Mama yangu kimo chake, hata ndugu zangu wengine wadogo zangu ni wa kawaida sana.
Na baba?
Baba yangu alikuwa ni mrefu wa wastani, mrefu wa wastani. Kwa hiyo imetokea kwangu tu. Hata ndugu zangu wenyewe huwa wananishangaa imekuwaje kuwaje. So ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Haijawahi kutokea wengine wakahusisha hali yako ya ukuaji na kufikia ukimo hiki na wakahusisha labda pengine na ugonjwa?
Ndio. Kwa ndugu zangu hiyo nilipokuwa mdogo ipo ilikuwepo, walikuwa wanajiuliza maswali mengi, lakini ili hali wazazi wangu walionizaa ndo walikuwa wanafahamu jinsi walivyonipata wao, haikuwapa shida sana, maanake walinilea katika misingi mizuri, misingi ambayo wanaona kwamba mimi nafaa kulelewa, nikakuwa hivyo taratibu. Lakini jamii iliyokuwa inanizunguka ndio ilikuwa inaniona kama ni mtoto wa ajabu, yani kituko the way nilivyokuwa, kwa sababu mimi wakati nazaliwa nimezaliwa ni mkubwa sana, yani nimetoka bonge la toto. Na kusema bonge la toto kwa sababu siku ya kwanza tu nazaliwa nilikuwa na kilo zaidi ya 8.5.
Ah, ya kweli.
Umeona, 8.5. Nimekuja nikafikisha mwezi mmoja nikawa na kilo 20.
Eh,
Kwa hiyo ukiangalia ndani ya mwezi mmoja kilo 20, maana yake ndani ya miezi mitatu zaidi ya kilo 60.
kilo 60
Kwa hiyo nilikuwa mtoto sio wa kawaida. Ndio maana hata kuna kipindi hata ndugu zangu nilikuwa nasimulia, mama yangu alikuwa ananisimulia na shangazi zangu, wajomba walikuwa wananikwepa sana kunibeba. Unajua ile mzazi unaweza ukamwachia mtoto nyumbani akaambia nisaidie, nisaidie mwanangu, wananikwepa wanakimbia.
Maana mtoto wa miezi 3 mwenye kilo 60 ni sawasawa na mimi ambaye nimezidiwa kilo 6.5, maana nina 66.5.
Wewe na 66. Ya ni kweli kwa sababu nimezoea na kiukweli nilikuwa sio wa kawaida kwa sababu hata mama yangu aliponizaa siku ya kwanza, kwa maelezo yake aliniambia alizimia kwa siku 3. Kwa sababu alinizaa kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo aliponizaa tu akapoteza fahamu kwa siku 3. Kwa hiyo hata ukuaji wangu pia ulikuwa ni hivyo. Hata kupelekwa kwa kliniki, wajua mtoto akishazaliwa lazima apelekwe kliniki mara kwa mara. Yeye alikuwa hana uwezo tena wa kunibeba. Ilibidi baba yangu ndo amsaidie. Baba alikuwa ananifunga mgongoni, anipeleka kliniki kwa sababu nilikuwa ni mkubwa sana.